HTML ni standard markup language ya kucreate web pages. Ina stand for Hypertext Markup Language. Ndio ina describe the structure ya web page, ina consist of series of elements. Hizo elements ndio zina dictate vile content itakuwa displayed kwa browser. HTML elements ina label kila piece ya content, like hii ndio heading, hii ndio paragraph, hii ndio image, ile ndio video na hii ndio link. Hii ndio sample ya HTML. As you can see, iko na doctype HTML, iko na HTML tag, iko na head tag, iko na title tag, iko na body tag na iko na an element yenye inaitwa heading 1. Doctype ina declare the document ni HTML5 document. HTML ndio the root element. Head ndio ina contain all the metadata na information about the page. Title ndio ina specify the title of HTML page yenye itaonekana kwa browser ya title bar. Body ndio ina contain all the content like heading, links, videos, paragraphs na kadhalika. HTML element iko na start tag, then ikae na content inside it, then end tag. Kazi ya browser sasa, for example Google Chrome, Firefox, Safari, ni kusoma hizi HTML elements then kudisplay the content vile. Kutumia HTML, tumia your favorite code editor, mi natumia VS Code, then create a file called index.html, then in it add a tag called doctype, then after that chini yake add a tag yenye inaitwa HTML, then ndani yake add a tag inaitwa head, then ndani ya hiyo head tag add a tag inaitwa title, then add the title. Mimi nime add title yenye inaitwa hii ndio title ya page, then close the tag ya head, then add a tag ya body, then in it add tags kama h1 yenye ni heading ya kwanza, then uiite hii ndio heading page, then add a paragraph yenye inasema hii ndio paragraph ya page, then enda kwa file ya hiyo umeita index.html, double click on it, then ita open kwa web browser, then utaona kwa web browser imesema hii ndio heading ya page na hii ndio paragraph ya page.